Didas Ngowi, CPPS. Mwanzo. Padri Nicolaus Ndegawiyo Ngowi alizaliwa tarehe 30 Oktoba mwaka 1970 katika kijiji cha Kionu, Kiraracha, Marangu. Wazazi wake ni Didas Ngowi na Justina Kititile Kesi, yeye akiwa mtoto wa tatu kati ya watoto 8. Alibatizwa katika parokia ya Marangu tarehe 30 Novemba 1970. Alipokea komunyo ya kwanza tarehe 6 Aprili 1980 katika parokia ya Marangu na kupata sakramenti ya kipaimara tarehe 15 Januari 1983 katika parokia ya Buomboni Marangu, Jimbo Katoliki la Moshi. Elimu ya awali. Father Nicolaus Ngowi alisoma shule ya msingi darasa la kwanza hadi la saba katika shule ya msingi Makomu Marangu kati ya mwaka 1980 na 1986. Elimu ya sekondari aliipata katika seminari ya Mtakatifu Yakobo Mtume Kilema kati ya mwaka 1987 mpaka 1990. Aliendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Kilimanjaro Boys kati ya mwaka 1991 hadi 1993. Malezi shirikani. Father Nicolaus Ndegawiyo Ngowi alijiunga na malezi ya shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu kwa mwaka wa kwanza wa malezi tarehe 29 Oktoba 1994 kwenye nyumba ya malezi ya mtumishi wa Mungu Yohani Merini hadi tarehe 15 Agosti 1995. Alisoma falsafa katika seminari kuu ya Mungu Mwokozi Kola Morogoro kati ya mwaka 1995 hadi 1998. Father Nicolaus alifanya mwaka wa pili wa malezi katika nyumba ya malezi ya Mtakatifu Francisco Xaveri Itigi Singida kati ya mwaka 1998 hadi 1999. Father Nicolaus alirudi Morogoro na kuendelea na masomo ya teolojia katika Salvatorian Institute of Philosophy and Theology kati ya mwaka 1999 mpaka 2002. Alifanya mwaka wa mazoezi ya kichungaji katika nyumba ya shirika hilo huko Tegeta, Jimbo Kuu la Dar es Salaam mwaka 2002 hadi 2003. Daraja takatifu. Father Nicolaus Ndegawiyo Ngowi alipokea huduma ya usomaji tarehe 28 Aprili 2000 na huduma ya utumishi wa altare tarehe 18 Machi 1995 katika kanisa la Salvatorian Institute of Philosophy and Theology. Father Nicolaus Ndegawiyo Ngowi alipokelewa shirikani rasmi na kwa daima tarehe 18 Oktoba 2003 na kupewa daraja ya ushemasi tarehe 28 Novemba 2003 katika kanisa la Salvatorian Institute of Philosophy and Theology. Alipata daraja takatifu la upadri tarehe 16 Mei 2004 katika parokia ya Mwili na Damu Kola, Morogoro. Utume. Baada ya upadrisho, Father Nicolaus alihudumu katika kituo alichofanyia mazoezi ya kichungaji katika nyumba ya shirika Tegeta, akifanya kazi kama prokureta wa shirika. Mwaka 2004 hadi 2006 alihudumu kama paroko msaidizi katika parokia ya Itigi. Mwaka 2007 mpaka 2009 alihamishiwa katika jimbo la Mahenge katika parokia ya Mkula. Mwaka 2009 alihamishiwa makao makuu ya shirika Kisasa, Dodoma. Mwaka 2011 hadi 2012 alifanya utume huko Kondoa. Mwaka 2013 hadi 2017 alipangwa katika parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwaka 2018 alihamishiwa parokia ya Kunduchi hadi 2021 alipohamishiwa tena katika parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Mkula, jimbo la Ifakara kama paroko. Umauti. Pamoja na kwamba Father Ngowi alikuwa na changamoto za kawaida za afya, kwa muda mrefu wa maisha yake alikuwa na afya njema ambayo ilikuwa Kichungaji na maendeleo ya jamii kwa bidii na ari kubwa. Umauti wake kama ambavyo tunajua umesababishwa kwa ajali ya gari wakati akisafiri toka Morogoro kuelekea nyumbani Marangu, Moshi. Majira ya saa 7 mchana, wakati alipofika maeneo ya Mwanga, aligongana na basi lililokuwa likilipita gari jingine pasipo tahadhari. Shukrani. Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya wito kwa Father Nicolaus Ndagawio Ngowi. Mungu alimjalia karama nyingi njema alizozishiriki na watu wengine ambao waliishi na kufanya utume naye. Father Ngowi alikuwa mcheshi, mchangamfu na mchapakazi. Wanashirika kwa utani walikuwa wanamuita Jitu. Kwa kipaji chake cha kuhubiri neno la Mungu, watu walizoea kumuita Sauti ya Radi. Father Nico alikuwa mtu mwenye upendo mkuu na anayeguswa na shida za watu. Mara nyingi alijitoa kusaidia wenye shida mbalimbali, hasa waliosukumwa pembezoni mwa jamii. Tunawashukuru mababa askofu waliotufariji kwa namna ya pekee, Mwashamu Askofu Salutaris Libena na maaskofu wengine. Tunawashukuru watu wote waliofika kwenye eneo la ajali na kujaribu kutoa msaada hata kumfikisha mpendwa wetu na majeruhi kwenye kituo cha afya cha Kisangiro huko Mwanga. Kwa namna ya pekee mapadri waliofanya utume huko Mwanga. Kwa namna ya pekee Father Juvenali Kimario, Father Anthony Ishika, Father Samuel Lawena na Father Darius Shimborski. Yawezekana wako mapadri wengine waliosaidia, lakini kwa ujumla tunawashukuru wote. Pia tunawashukuru wahudumu wa kituo cha afya Kisangiro. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, mama wa Padri Ngowi, kaka, dada, ndugu na jamaa za Father Ngowi, poleni sana kwa pigo hili kubwa la ghafla. Wote tulimpenda Father Ngowi, lakini Mungu amemuita katika makao ya milele mbinguni. Tunawashukuru wanaparokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Mkula, Jimbo Katoliki la Ifakara, ambao kwa miaka kadhaa sasa wamekuwa wakiishi na kushirikiana na Padri Nicolaus Ngowi pamoja na wasaidizi wake. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Baba Askofu Salutaris Libena ambaye alimteua Father Nicolaus kuwa msaidizi wake katika uchungaji katika ngazi ya udekano. Pamoja na baba yetu Mtakatifu Gaspari del Bufalo tunasema sisi ni wasafiri, tunaishi katika nyumba ya muda ya wageni, tupo safarini na dunia hii siyo nyumbani kwetu. Hayo ni maneno ya Mtakatifu Gaspari, kifungu cha 3785. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe.